Sana vika wa watawa, madekano wote mliopo hapa, mapadri wote wa jimbo la Bagamoyo, mapadri wanaotoka katika majimbo ambayo ni baba zetu, jimbo kuu la Dar es Salaam na jimbo la Morogoro, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume, waheshimiwa familia ya marehemu Padre Peter Kunambi, waumini wote tunaojumuika pamoja hapa na viongozi wote wa serikali, wa chama, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, maisha yetu ya Kikristo ni safari ya kwenda mbinguni. Ni kama tunavyosali katika sala ya Baba Yetu. Tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Tunasafiri kwenda huko. Na safari hii inaanza na ubatizo wetu. Na tunapobatizwa tunajua safari hiyo inahusisha makuzi na vile vile mahusiano. Katika makuzi tunahitaji malezi, tunahitaji kufundishwa, na haya tunajifunza na kuwa na ufahamu wa Mungu, tuweze kumjua Mungu vizuri aliyetuumba, tuweze kufahamu vizuri ulimwengu tunamoishi, na tujifahamu sisi wenyewe na kujijua sisi wenyewe. Haya ni katika makuzi, katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Tumjue Mungu wetu. Hata tunapomuomba tujue tunamuomba huyu ambaye tunamjua, tunamfahamu. Na tunapomtumikia tujue tunamtumikia huyu ambaye tunamjua na tunamfahamu. Na matumaini yetu yote ni kwenda kwake. Lakini tunapoangalia vile vile mahusiano, sisi si visiwa. Sisi tuna wenzetu ambao tunaishi nao. Bado katika mahusiano hayo kuna uhusiano na Mungu ambaye ndio muumba wetu, kwa tunaangalia juu tulikotoka. Lakini vile vile mahusiano yetu na ulimwengu na vile vile mahusiano yetu na jirani. Yote haya yanahitaji makuzi, yote yanahitaji malezi. Yote haya yanajumuisha safari yetu ya kwenda mbinguni. Na katika safari hiyo tunakutana na vikwazo vingi sana ambavyo ukizubaa unaweza ukashangaa unafuata kitu ambacho hakiendani na wewe, na matokeo yake unakuwa kichukizo, unakuwa chukizo kwa Mungu na unakuwa mwasi. Tunakutana na hila wanaotuzomea, tunakutana na wale ambao wanatudhihaki, lakini vile vile tunakutana na mafundisho mbalimbali mabaya na mengine yanapotosha imani yetu. Lakini vile vile tunakutana na hali ya ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu unaohamasisha ubinafsi, ulimwengu ambao unalea na kukuza mila ya kifo, kutokujali mtu mwingine na kumwangalia mwenzako kama matumizi, kama unavyotumia sahani, vijiko, na vile vile kumwelezea mwanadamu kwa mtindo huu. Yote haya ni vikwazo tunavyokutana navyo ambavyo haviendani na imani yetu, na wakati mwingine vinaweza vikatusababisha tuweze kukatisha safari yetu ya kwenda mbinguni, tukafikiri kwamba hatutakufa, tukafikiri kwamba tutaishi milele, na tukamsahau Mungu katika maisha yetu. Hasa tukiwa na afya njema, tukifanikiwa kiuchumi, tunaweza tukawa na kiburi, tunaweza tukawa na majivuno, na tunaweza tukadharau wengine, matokeo yake tukawaweka wako chini.
Na ndio maana safari hii ya kwenda mbinguni inahitaji maandalizi. Lazima tujiandae. Na katika kujiandaa tunahitaji vazi maalum ambalo inabidi uvae. Na hili vazi tunalipokea siku ya ubatizo. Kila mmoja wetu analo hilo vazi. Sasa pokea kitambaa hiki cheupe, ukitunze kiwe cheupe mpaka kwenye ufalme wa mbinguni. Hilo ni vazi letu, ili kuangalia ni vitu gani vinaleta madoa katika maisha yetu ya kawaida. Ukikutana na majimaji ya ndizi yanaleta madoa makubwa, na vitu vingine inaweza kachafua hiyo nguo, badala ya kuwa nyeupe ikaonekana ni njano, badala ya kuwa nyeupe ukashangaa inakuwa nyeusi. Na kwa sababu kuitunza vizuri katika maandalizi hayo ya kwenda mbinguni, kuitunza nguo hiyo, hicho kitambaa cheupe katika ubatizo, kukumbuka viapo vyote, kukumbuka yote uliyomwahidia Mungu na kutambua kwamba uko safarini. Na kwa sababu kila mara ujirudi na kuangalia dhamiri yako kama ipo sehemu stahiki na inakuelekeza kwenda kwa Mungu. Lakini vile vile katika safari yetu vile vile tunahitaji chakula ili tuwe na afya njema. Ukiwa mgonjwa uweze ukasafiri, na kwa sababu tunahitaji chakula ambacho kinatutia nguvu, Ekaristi Takatifu, naenda kukomunika. Na sisi sote tunaandaliwa chakula hicho na Kristo mwenyewe, na tunamla yeye mwenyewe. Anatupa nguvu kushinda mavikwazo ambayo tunakutana nayo njiani. Anatusaidia tuweze kuwa na afya njema kiroho hata kimwili, na kwa sababu hiyo tuweze kupambana na haya ambayo yanakuwa ni vikwazo dhidi ya imani yetu, vikwazo ambavyo vinaleta kivuli, vinaleta giza katika kumfuata Kristo aliko. Tunapenda chakula hilo, tunahitaji chakula hicho, Ekaristi Takatifu, kuienzi Ekaristi Takatifu, maumbo ya mkate na divai, ambapo tunamwona Kristo mzima yumo, kuweza kuheshimu chakula hiki na kuweza kula katika hali iliyo njema, hali ya neema, hali ambayo tunampokea ambaye ni mtakatifu wa watakatifu, ambaye ni chemchemi ya utakatifu wote. Tunahitaji chakula, lakini tunahitaji vile vile chombo cha usafiri. Tunahitaji chombo cha usafiri. Ukiwa sio makini kusoma namba ya gari lako linalokupeleka mbinguni, utaingia kwenye vyombo vya usafiri vya ajabu. Na hasa tunapoangalia gari letu la kwenda mbinguni, nambari yake ni msalaba. Kubeba huo msalaba uko mbele. Na wakati mwingine gari hilo linapita kwenye mabambo mengi, na wakati mwingine washabiki wengi ambao ukizubaa wanaweza kukupotosha usiingie kwenye gari hilo, ukaingia kwenye gari lingine ambalo linakupeleka kwenye upotevu, na ukaishia huko, usimuone Mungu tena, uwe katika giza. Lakini ukiwa makini utaona nambari ya gari msalaba, utamuona kumbe dereva mwenyewe ni Yesu, ndiye anayetupeleka huko Yerusalemu ya mbinguni. Ukiangalia katika maendeleo ya sayansi na teknolojia leo tulivyo, usafiri umeboreshwa sana. Usafiri umeboreshwa sana. Unaweza ukasema kwamba ukasema nasafiri kutoka Roma nije Tanzania nile chakula cha mchana, unaweza. Unaweza ukasema leo nataka niende Mbeya mchana huu, naenda, na asubuhi ya kesho nikifika kule nirudi mara moja, niwe Dar es Salaam, niwe Bagamoyo. Unaweza. Mababa zetu walitembea kwa miguu, wakati mwingine walipanda punda, lakini katika safari hiyo ulimwengu wa leo umeboresha sana usafiri. Na sisi Wakristo Katika usafiri wetu sasa ambao ni gari letu la kwenda mbinguni, lazima tuingie katika kifo, kufa. Na wakati mwingine mtu ukiwa unaongelea mambo ya kifo, watu wengine wanaweza kukukimbia, au watu wengine wanasema acha acha acha, lakini ndio ukweli. Ili tuende mbinguni lazima tufe, ndio tunaenda huko mbinguni. Safari yetu ya kwenda mbinguni inapitia kifo. Tunamuona sasa yule ambaye ameenda kutuandalia makao tunaposoma Injili ya Yohane sura 14. Mniamini mimi, naenda kuandalia makao ili nilipo na ninyi muwepo. Kwa hiyo tunakufa, tunapokufa tunakuwa na uwepo wa namna nyingine ambapo macho yetu ya kibinadamu hatuwezi tukaona. Kwa kifo ndio kinatupeleka huko. Mtakatifu Agustino anasema tukishafika hapo, kuna watu wengine hawapendi kufika wanakoenda. Sasa nataka kusafiri kwenda Mbeya, na kuwa na matumaini makubwa, naenda Mbeya na nifike haraka, nifike wakati jua lipo mapema. Sasa nataka kwenda mbinguni, lazima nife kwanza. Tunaogopa kufika mapema, na linakuwa ni tatizo linalotuelemea wakati mwingine, lakini ndio ukweli wenyewe. Lazima tujifunze. Tunamsindikiza leo baba yetu, ndugu yetu, kuhani mwenzetu Padre Peter, lakini lazima tufikirie na sisi, mimi lini? Kama yeye yuko pale haongei, lakini ananifundisha kitu. Hata mimi nilikuwa navaa kasura vizuri tu, alba na vyote hivyo, lakini leo hii niko hapa na wewe siku nyingine utakuja tu. Sasa tujiandae kwa ajili ya kuingia na sisi sehemu hiyo. Ndio maana sasa tunaagana zamu kwa zamu, tunahuzunika, tunalia, hata wakati mwingine tunakuwa na maswali mengi. Mwisho wakati katika sala zetu inafikia kipindi lazima tuseme mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hata tunapoombeana, naumwa hivi kwa mfano, naumwa, Mungu na Mungu mponye huyu, lakini mwisho wa wakati niseme mapenzi yako yatimizwe, sio ninavyotaka mimi. Maana kuna wakati mwingine anaweza akasema kwa nini umemchukua huyo? Ungenichukua mimi. Inapofikia sasa, sasa nakuchukua, ngoja nimwache nikuchukue. Hapana, bado muda, bado. Inatesa hiyo. Kwa hiyo tunasindikizana. Ndio maana katika somo la kwanza tunaposikia leo kwamba roho za wenye haki wa mkononi mwa Mungu, ndio hawa ambao walisafiri kwa mtindo huu. Sio kwamba walisubiri waingie kwanza kule, anza mahusiano mema na katika hili walikuwa na matumaini makubwa kwenda mbinguni. Na hata wakati wanakufa, kama tulivyosikia katika somo, wengine walisema hawa wamepotea hawa, wengine walishambulia, wengine walizomea. Kwa machoni pa watu walionekana wamepotea, lakini wamo mikononi mwa Mungu, under the protection of God, in the hands of God. Wako mikononi mwa Mungu, wako katika amani, wako katika amani, wapo katika ulinzi wa Mungu, wapo katika furaha ya kweli. Sio furaha hizi tunaweza tukadanganyika tukafikiri kwamba ni furaha ya kuwa na vitu, furaha ya kutafuta mali, furaha ya kutafuta si kitu gani. Lakini furaha ya kweli ni kuwa na Mungu. Furaha ya kweli ni kumshika Mungu na kufuata maongozi yake na kuisha anavyotuelekeza. Ndio furaha ya kweli. Hakuna mtu anayeweza kukunyang'anya Mungu. Lakini kama una magari, kama una pesa, mtu anaweza kukuibia mwenye nguvu zaidi kuliko wewe na akachota pesa zote zikaenda. Kwa wamo mikononi mwa Mungu. Faraja kubwa ambayo tunaelezwa hivi tunaposikia, na tunaposikia hivi sisi tunasema kwamba wako mikononi mwa Mungu, basi tujiandae vizuri. Tuanze safari hii mapema kwenda kwa Mungu.
Wanafurahia walichokitumaini duniani. Hope. Nini walichokitumaini? Tunaangalia katika hili neno linalotumika katika kuelezea lengo la matumaini yao. Kwa Kilatini ni kwa Kigreek inaitwa athanasia. Athanasia likiwa na maana mbili. Kwa sasa the object of hope is immortality, kutokufa. The object of hope is immortality, kutokufa. Athanasia ni kutokufa, ndicho walichokitumaini. Lakini tunaangalia katika sehemu mbili, kutokufa. Ukiangalia upande mwingine, huyu ametoka duniani, huyu ameishi na watu, mioyoni mwao wanamkumbuka, moyoni mwao amejenga alama ya kudumu, haitasahaulika. Alivyoishi nao, alivyowahudumia, alivyosali nao, hawatasahau. Kwa maneno mengi sasa, hii kutokufa mojawapo ni kumbukumbu. Sasa anakumbukwa, anakumbukwa daima kwa alama zake alizoziacha kwa watu. Hiyo ni cha kwanza. Lakini cha pili, mwanadamu ameumbwa mwili na roho. Ndio maana hata mwishoni tutaka kusema buriani. Sasa mwili wako tunauweka ardhini, lakini roho yako hii inaendelea. Kwa hiyo kutokufa roho ya mwanadamu. Ndio maana katika somo hili nasema kwamba roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu. Roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu. Maana roho hizi zimejaa kutokufa. Ndio malengo hayo ya matumaini waliokuwa nayo, ndio wanayofurahia. Ndio maana hapa duniani tunaomba kwa ajili yao, tunawaombea, tunawakumbuka mema waliotutendea, malezi walioyatoa, tunakumbuka uwepo wao kati yao, na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ametupa zawadi ya watu hawa kati yetu. Kwa namna pekee leo tunapomkumbuka na kumwombea ndugu yetu Padri Peter Kunambi, ndio hiyo tunamkumbuka. Kiangalia katika somo la pili linaeleza kazi za kuhani. Katika somo la pili ni Paulo ambaye anatoa wosia kwa Timotheo ambaye amekuwa askofu na ni askofu ni kijana. Sasa wewe kama askofu, utume wako wa kwanza hubiri neno la Mungu. Na katika hili usisite na wala usiogope. Pale ambapo kuna upotoshaji, kemea, karipia. Neno karipia linaonekana kama dogo, lakini kukaripia ukitafsiri ikaenda kwenye Kiingereza ni rebuke. Rebuke. Na hii rebuke, hii karipia inaleta kwenye maisha ya mwanadamu kitu kinachoitwa amendment. Huyu mtu huyu anayekaripiwa, anayeonywa, huyu mtu huyu kwa ndani Mungu anafanya kazi yake na ni neema zake kuweza kumfanya huyu mtu aweze kujirekebisha. Kwa hiyo unaona kwamba utume wa kuhani huu, utume wake huu unaendana na kazi ya Mungu ambayo inafanya kazi ndani ya mwanadamu kwa ajili ya wokovu wake. Kwa hiyo utaona kwamba kama kuhani ana wajibu huo wa kuchukua ofisi za Yesu, kufundisha, kutakatifuza, lakini vile vile kuongoza. Fundisha, kutakatifuza, kuongoza. Na ndio maana tunapomwangalia ndugu yetu Padri Peter amebatiza wengi. Tumeona katika Wasifu wake tumeona katika historia yake, ametoka parokia hii, ametoka parokia hii, ameenda parokia hii, ameenda parokia hii. Kote huko alifundisha, alitakatifuza, aliongoza watu. Na kwa mara ya mwisho akiwa katika jimbo la Bagamoyo, jimbo jipya hili ambalo hatujamaliza hata mwaka hatujaumaliza, lakini nilisema niende nimtembelee Padre Peter, nikaiangalie parokia ya Ngerengere baada tu ya kusimikwa hapa na baada ya uzinduzi wa jimbo letu. Sasa nikamsalimie tu mara ya kwanza, nikutana naye ndio tukafahamiana kwa mara ya kwanza, tukaongea na waumini, alikuwa amewaandaa waumini, tukaongea naye, kauliza maswali, akatuandalia chakula na waumini wale waliokuja na masista, tukaenda tukala, tukaagana, nikaondoka. Lakini mara ya pili nikasema pana, sasa naenda niifahamu vizuri ile parokia kwa kutembelea kila kigango, nione anakofundisha, anakotakatifuza na anakoongoza, nione. Na yeye mwenyewe ndiye aliyoniongoza. Kwanza kaniambia, nimefika hapa niliona vigango vingi sana, kumbe vingine utashangaa kina jumuiya moja tu. Kwa nikaona hivi vyote nimeunganisha, kwa nikapata vigango. Kwa na vigango, alikuwa na vigango kama saba. Kwa kigango chetu cha kwanza kuongea na waumini wetu pamoja na paroko wao, tulienda kwanza Sangasanga. Tukaongea na wale waumini, ni kigango ambacho kiko kwenye kambi la jeshi Sangasanga. Tukatoka pale tukaenda Kidugalo, tukakutana na waumini wale, tukaongea sana pamoja na Padre Peter. Tukaenda Diguzi, ni kigango kingine, tukaongea nao, tukalima nao, tukaelekezana. Baadaye tukaenda Matui, kanasema mbona tunaingia tena kama tunaingia halmashauri ya Morogoro vijijini kule. Sasa ni kawaida, ndio hivyo Matuli. Tukaongea na wale waumini, tukamaliza, tukaenda sasa kigango kimoja kinaitwa Mlilingwa, kipo kwenye pori kabisa. Tulikuwa tunakisia barabara hii inaenda wapi, lakini pale tulikuwa wote, naweza nikasema viruga vya mitaani sasa tuko ngangari pamoja na paroko wao, wako mbele wakatuongoza. Tukafika pale, lakini tukakuta waumini wamefurahi sana, wamechangamka sana pale Mlilingwa. Tukaongea nao, tukaongea, lakini sasa usiku kaingia. Tulitaka tuende Kinonko tukashindwa, lakini kuna kigango kingine ambacho ni cha jeshini, walisema kwamba tuna shughuli za kijeshi, kwa hiyo hatujaruhusu kutembelea. Kwa hiyo yote humo tulikuwa naye, tunaongea, anapotaka kuelezea anaelezea, tuko naye baba huyu. Kufika parokiani saa 1 usiku, tukapanga Jumapili inayofuata ndio kuweza kufanya majumuisho ya matembezi, na kweli tukatembea tukaja pale. Nikasema sasa baba wewe, maadamu sasa waumini hawa wasije kukosa huduma, wewe uende kigango vigangoni, mimi nibaki parokiani. Sawa. Akaenda kigango cha Kinonko kwenda kuongea. Kwanza ni kigango kile tulichoshindwa kwenda kwa sababu usiku ulikuwa umefika na kiko jeshini, kwa hiyo ilikuwa haiwezekani. Kwa alienda kule. Kwa hiyo tulimaliza kwa mtindo huo, na ikawa kama ndio tunaagana kwa mtindo huo, na mpaka sasa tunakuja kusikia he, Ayub nilituma pale nikasema hii nyumba hii unayokaa hii tunahitaji kuiboresha hii. Wengine pengine waliona kwenye mitandao, nilirusha ile nikielezea ile nyumba ilivyo, sasa inabidi kuiboresha. Tukawa tuna mipango sasa ya kuiboresha ile nyumba. Tukatuma wataalamu wale wakaangalie ili baadaye tuweze kuifanyia upembuzi vizuri. Sasa ndio tunapata taarifa, Mungu amemwita. Kwa hiyo ilikuwa namna ya kuagana kwa mtindo huo, na baba huyu alifanya kazi hizo katika vigango hivyo ambavyo sasa ni jimbo la Bagamoyo, akihubiri. Lakini katika kuhubiri neno la Mungu hili ni kutokana na ulimwengu wa leo, kuna upotoshaji mwingi ambako kumewakumba hata waumini wetu, ambao pengine ajabu tumbo ya kiroho sasa. Maana Paulo anasisitiza sana pia wakati ufaao na usiofaa, ili neno la Mungu wamjue, fundisha. Na katika yote unapofundisha unaombea vile au watu unafundisha, unakemea yote hayo, lakini unaombea kwa sababu ya kwazo ambavyo lengo ni kulinda imani yetu. Lengo watu waweze kuona njia, waweze kuona mwanga na waweze kupata chakula bora kwa ajili ya roho zao. Ni hicho kama kuhani aliyafanya hayo. Sababu mwishoni anatangaza anasema vita nimevipiga, mwendo nimeuliza, imani nimelinda. Rahisi kwa vita. Kama wewe si mwanajeshi mzuri, unakimbia vita, usaliti na imani yako. Tulijifunza kwamba mwanajeshi anapoenda vita, mzigo wake haya yote yake, haoni uzito, anaona vita anayopiga, ana silaha zote kuvipiga vita, lakini ni mwendo kuumaliza, ni safari, lakini bila kusahau kulinda imani. Kwa leo hii tunaposindikiza na kumwaga mwenzetu Padri Peter Kunambi, yeye mwenyewe anatuambia hapa alipolala, vita nimevipiga, akichukua maneno ya Paulo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na ndio maana nipo hapa na agwa. Na ili kujua yote haya tunapata matumaini katika Injili ya leo, ambapo Yesu anajitambulisha rasmi kwa mimi ufufuo na uzima. Asema I will be, I am. Sasa mimi ni ufufuo na uzima. Na katika maneno ya Yesu yalibadilisha huzuni ya Martha kwenda katika matumaini. Najua wasingekuwepo ndugu yangu angeishi, lakini hata hapo inaweza kufanya kitu, atafufuka. Ndiyo najua siku ya mwisho. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Unaamini? Naamini. Kwa imani hii tunayokuwa nayo juu ya Mungu ndiyo itatuvusha, ndio itatuvusha. Ndio maana tunapomaliza yetu Padri Peter, muombee, na pamoja na hayo lakini tukumbuke wajibu wetu. Tunaposema Baba buriani, hapoangalia waumini wange subiri akawaongozee misa pale asubuhi, alafu hayupo. Kwa hiyo nakumbuka sana. Wengine hawajalala hata usingizi. Baba vipi sasa? Sasa kwa hiyo tuwajibu sasa. Baba yetu. Si wakati wa manung'uniko, si wakati Kristo anasema mimi ni ufufuo na uzima. Imani tuliyo nayo tuishikilie hiyo. Na wakati huo huo tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Padre Peter. Shukuru Mungu kwa kazi kufundisha, kutakatifuza, kuongoza. Amelea wengi, ana watoto wengi. Tunamshukuru kwa maisha yake, na hasa anapokumbuka zawadi yake ya ukuhani, tunaweza kusema sasa nakutana na yule aliyempadilisha Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili. Alipopadilisha, alipadilisha na yeye. Kwa sababu ya pengine anakutana naye huko, anaongea naye, pengine ni yeye amesema mwanangu, karibu uketi hapa, pengine ni yeye amemfungulia mlango. Kwa ndio maana tunamuombea. Lakini zaidi kushika hayo hayo, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haya yote matatu ni muhimu sana. Sisi tupo vitani, lakini vile vile inabidi tutembee, lakini tusisahau imani yetu. Padri Peter anatuambia vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Tunasema buriani Baba, tunasema Mungu akupokee kwa kazi zote ulizozifanya za kikuhani. Nasema na kukuombea kama kulikuwa na kadoa fulani kapo kwenye nguo yako ile, akasafishe yeye mwenyewe, kama tunavyosikia katika somo la kwanza, walijaribiwa, lakini lengo la kujaribiwa si kwa ajili ya kumalizwa, ila kuingia kwa Mungu. Tunasema buriani Baba, mdako padre, pengine mimi sijui kama yupo, lakini umemwacha padre, umeacha ndugu, umeacha marafiki, umeacha waumini wako uliowahubiria, uliowafundisha, umewaacha kimwili, lakini kiroho wako pamoja nao, na ndio wanakuwa waombezi wako, na kama umefika huko basi unakuwa mwombezi wao na unakuwa mwombezi wetu sisi sote. Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana makuhani kwa kupotelewa na mmoja wetu katika urika wetu, katika kazi ya kufundisha, kutakatifuza na kuongoza. Nawapa pole wanafamilia. Ndugu yenu huyu mlima kwa kanisa, lakini mkipenda awepo tu aendelee kuhudumia. Kupumzika, amefanya kazi nyingi. Pole tunayoitoa hii ni pole yenye matokeo makubwa. Tunasema pole kwa wanajimbo wote, waumini wa jimbo la Bagamoyo, vile vile waumini wa si kwa hapa. Tumeona parokia nyingi alizopita hizo, lakini vile tunajua kwamba Morogoro ni wazazi wetu. Kwa pole kama wazazi wetu, lakini pole vile vile kwa hapa nimemwona rekta wa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, nimemwona Mawada, mapadri wengine. Poleni sana, sisi watoto wetu ndio tulikuwa tunahesabu 14, kuna mapadri 14 jimbo la Bagamoyo. Sasa si 14 tena, tumeshakuwa 13 na shemasi mmoja. Kwa hiyo muendelee kutuombea. Pole watawa wote, pole sisi sote, pole kwa kanisa zima. Na kanisa hili linalo imani yetu liongoza pale ambapo pana upotevu, pana mchanganyiko, likituongoza kwa waumini wote wa kanisa Katoliki. Leo huyu mchungaji Tukifuata maneno ya Mtakatifu Monica alipokuwa anaumwa, akitoa wasia kwa watoto wake: mwili wangu mnaweza mkauzika popote, lakini mnikumbuke katika altare ya Bwana. Tuendelee kumwombea baba yetu, ndugu yetu, mwenzetu Padri Peter Kunambi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.